Mimi hata nikirudi nyuma mambo iko sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ukitazama ile jambo ambayo ilikutoa, ukitazama yale mambo ambayo yalikuwa yamekusukuma, unasema wacha nibaki kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio unaambiwa hata kama walikuwa wanastahili kutahiriwa, waliozaliwa jangwani, waliozaliwa kwenye mawimbi, waliozaliwa kwenye kuna vita, wanastahili watahiriwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili wadumu kwa Mungu hata itokee nini, hata itokee jua ambayo yenye unajua inamaliza wengine, unakaa ukisema huku sitoki. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili kwa sababu Mungu akikutazama anaona ulikata kauli ambayo huwezi ghairi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuende ingine.
Kwa kuwa wana wa Israeli walitembea muda wa miaka 40 barani, hata hilo taifa zima, yaani watu waume waendao vitani, waliotoka Misri walipokuwa wameangamia, kwa sababu hawakuisikiza sauti ya Bwana. Nao ndio Bwana aliyowaapia ya kwamba hatawaacha waione hiyo nchi ambayo Bwana aliwaapia baba zao kwamba atatupa sisi, nchi ijayo maziwa na asali.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Ati wana wa Israeli walikaa miaka 40. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hata kama walikaa ile miaka katika jangwani, kuna mambo walifanya ambayo Mungu akaona haimfurahishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Mungu akaapa akasema, hata kama kuna nchi ambayo niliahidi baba zenyu, hata kama kuna mahali ambayo kuna baraka ambayo niliachilia, na akanena na kinywa chake ambaye aliambia Musa, kuna nchi nimetayarisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Kupitia kughairi kwa hawa watu, Mungu alisema hawataiona. Bwana asifiwe.
Amen.
Alisema hata kama nilikuwa nimesema hawataiona kwa sababu wamefanya matendo ambayo hayanifurahishi.
Amen.
Kwa sababu wametoka katika wema wangu, wamejielekeza, wameomba miungu mingine, wameambatana na watu ambao nimewakanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Asubuhi ya siku ya leo unaweza kuwa uko jangwani, unaweza kuwa umeahidiwa, unaweza kuwa kuna mambo unaona zile ndizo baraka zako. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kabla uzifikie kukuwe na mambo ambayo itatokea katikati. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hao watu walikuwa 100% wakati walitoka Misri, sisi tunaenda Kanani. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Na walijua ya kwamba huyu Mungu ametutoa Misri lazima atufikishe, lakini ndani ya mawazo yao hawakujua ya kwamba kuna roho inatembeanga wakati kuna baraka, kuna mambo inakimbianga wakati unaenda kujishikia. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakati ile roho imekuja, isipokuwa ni wema wa Mungu ukusaidie uweze kuokoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama hawa wangejua hawangekufia huku, Mungu hangewaachilia, Mungu hangewamaliza.
Amen.
Lakini walijielekeza, lakini waliambatana na zile na wale watu ambao walikuwa wameambiwa msioane, msiombe hao miungu, msiinamie, msifanye. Kuna mambo walikuwa wameambiwa wasikuze. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ndani yao hawakujua ya kwamba Mungu alikuwa ameweka mikakati. Bwana asifiwe.
Amen.
Asubuhi ya siku ya leo najua kila mmoja kuna Kanani ameahidiwa. Najua kila mmoja kuna mahali anajua mimi ile ndio Kanani yangu. Mimi nikiingia katika mahali pale kuna shida itarudi nyuma.
Amen.
Kuna mambo sitaona na macho yangu. Kuna vita sitapigana tena. Ile kitu naweza omba kila mmoja nikiwa hapo, Mungu atusaidie. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu wa kwamba Kanani tunaweza iona ndio hii, na hata tuitazame ikiwa kwa umbali, lakini kupitia mawazo yetu, kupitia yale mambo tutakutana nayo, kupitia na kushindwa kutawaliwa na Roho wa Mungu, ukute umepotelewa na Kanani yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukute wengine wameingia, ukute kuna watu wamezaliwa, lakini wewe umeisha, kwa sababu kuna mambo Mungu anaangaliaga, hata kama amekuahidi, hata kama ameachilia, hata kama amenena kupitia manabii, usipotii na usipofuata amri zake unaweza kosa kujishikia. Bwana asifiwe.
Amen.
Asubuhi ya siku ya leo Mungu atusaidie na tufanyie kazi na tuondolee kila mizizi na kila mambo inaweza kutuzuia tuweze kufanya kulingana na mapenzi yake.
Amen.
Na ambayo mambo ambayo inaweza kuwa chukizo mbele ya macho yake.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Na watoto wao aliowainua badala yao ndio hao aliowatahiri YOSHUA, kwa kuwa wao walikuwa hawakutahiriwa, kwa maana walikuwa hawakuwatahiri njiani. 8. Ilikuwa walipokwisha kutahiriwa taifa zima, wakakaa kila mtu mahali pake maragoni, hata walipopoa. 9. Bwana akamwambia.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Ati baada ya kutahiriwa Wakakaa mahali. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tunajua baada ya kutahiriwa lazima kila mtu akae ili apone. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa ndipo watu wengi wanapotelea, kwa sababu utakubali uchungu ya kutahiriwa na utakubali ukuwa umejipeana, lakini wakati wa kupona wanaokutunza, wanaokuangalia wakuwa hawajatokana na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mahali hapa mtu hananga nguvu, hunanga maneno, ni ukuwa na mtu ambaye ako na huruma, ni ukuwa na mtu ambaye ameachiliwa na Mungu juu yako ili uweze kupona, utoke ukiwa kiumbe kipya. Bwana asifiwe.
Amen.
Labda tumetahiriwa, lakini katika ile mikono tumeanguka, tumeangukia kwa watu ambao sio Mungu aliachilia. Tumeangukia kwa mikono ambayo ndani yao ni ya kuua, ndani yao ni ya kumaliza maono, ndani yao ni ya kumaliza chochote ambacho kiko ndani yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati umetahiriwa unahitaji ukule vizuri na ukunywe vizuri, na sio ile chakula yenye tunajua, ukule ya kiroho. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ukuwe na ule mtu ambaye ananenewa na Roho wa Mungu, anakuambia utakuwa unapita hii, utakuwa unafanya hivi, utaachana na haya mambo ili uweze kupona na utoke ukiwa na mtu ako na utukufu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie ya kwamba na tupe roho wake tukange tukijua wakati tumepitia majaribu, wakati tunakuja kutokea, ni akina nani hawa tunakaanga na wao, ni akina nani hawa huwa tunashare, tunakimbilianga kwa nani kumwambia siri zetu, unaendaga kwa nani kumwambia Mungu alisema, unaendaga kwa nani kumwambia niliota. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tunamalizwa mpaka ndoto, unamalizwa mpaka kwa maono, unamalizwa mpaka kwa baraka ambazo umeshika na mikono yako.
Amen.
Wakati umesema kuna adui. Bwana asifiwe.
Amen.
Na sio kila mmoja anafurahia baraka, sio kila mmoja anafurahia wakati unakanyaga hatua nyingine.
Amen. Amen. Amen.
Jichunguze sana na Mungu atusaidie, ili ukaange ukijua mimi naendaga kwa mikono ya nani, mimi nakimbiliaga katika kifua ya nani ili niweze kulilia.
Amen. Amen.
Kwa sababu wakati utaanguka kwa ile kifua ambayo haistahili, utamaliziwa mahali pale.
Amen.
Hata kama kuna mambo umepitia ya uchungu, hata kama kuna vita umepigwa, wakati utaangukia kwa ule mikono ambayo haistahili, utamalizwa kwa sababu huna nguvu, moyo wako umeinama, unastahili kuangaliwa vizuri, unastahili kupembelezwa, unastahili kutunzwa, lakini wakati hutaelekezwa na Roho wa Mungu utamaliziwa mahali pale. Mungu asaidie kila mmoja na tuelekeze.
Amen.